Zaidi weka pembeni, wenzako wauze, alafu tukimaliza ile listi wataanza tena na wale wale kwa mfumo ule ule. Lakini cha kusikitisha ule utaratibu haukufuatwa. Lakini ukienda kwa undani zaidi na viongozi wetu wapo. Sasa mimi ni waase kupitia baraza hili. Sisi viongozi ambao wananchi wanatuamini, tukikaa maeneo tukawa tunavunja yale ambayo tunahisi kama ni kipaumbele vyetu sisi kama waheshimiwa au sisi kama viongozi, iwe ni mkuu wa idara, iwe ni mimi mwenyewe, inatuondolea haiba yetu kwa jamii, lakini pia inatuondolea uaminifu. Wananchi wanaanza kushangaa kwamba hivi inakuwaje, kama ndivyo hivi kwa mti mbichi, kwa mti mkavu inakuwaje? Tumeenda kule, kuna baadhi ya viongozi wetu wameenda wanatumia vyeo vyao, wanauza mazao. Tumepanga gunia 30, wengine wameuza gunia 200 na wametikiwa, na listi ninayo hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri. Sasa naomba ukae na madiwani wako, wasiwe watu wa kwanza kutuchokoza sisi kama serikali, kwa sababu mimi sitakubali ile soko lichomwe na wana waliopeleka mahindi pale. Leo kulikuwa na maandamano yanatoka pale Isongole kuja ofisini kwangu, ndio maana hukuniona hapa mapema. Kwa nini watu wanatumia vyeo vyao? Ni kosa la jinai mimi kutumia cheo changu kuomba kitu chochote, hata kama ni senti 5. Sasa turudi kwenye yale tunayotaka. Kwa nini maagizo? Na nimetoa maagizo saa hizi na listi ninayo. Kuna watu wako pale, mama mtu mzee, mwingine ni mjamzito. Siku nimeenda kule sokoni nilimkuta tangu tarehe 17 amejiandikisha, ana gunia 8 tu, mpaka leo hajaandikishwa wala mahindi hayajapimwa. Sio huyo tu, wako wengi. Lakini mbaya zaidi, kumekuwa na watu ambao wanatokana na vijiji vyetu pia ni viongozi. Wameenda kuchukua wazee vilabuni, hawa ndio wazee wauza mahindi, wakawatengeneza, wakawaweka kwenye listi. Akasimama pale mwenyekiti akasema hawa ndio wazee ninaowatambua, wapimiwe mahindi. Sasa waheshimiwa, nawaambia hivi kwa sababu mnarudi kwenye vijiji vyenu. Kuna maeneo hatuhitaji sana tutumie nguvu. Sasa isifike mahali tukalazimishana tunatumia nguvu. Watu wamekaa pale, hakuna utaratibu. Tumeelekeza utaratibu. Ita majina, gunia 30, unataka gunia ngapi? Kama ni 120, si inajulikana utapima kwa muda gani? Wale watu wote zaidi ya 100 wanakuja saa 4. Wanakaa, kila mtu anakaa, au leo ndo nitapona au ndo nitakufa. Ikifika saa 12, saa 1 kasoro, wanaambiwa nendeni tutaonana kesho. Lakini utaratibu mimi niliuelekeza kwamba andikeni. Inapofika jioni, tangaza mwenyekiti wa soko na yule meneja, tangazieni watu kesho tunapima mahindi ya fulani na fulani, kwa sababu listi wanayo. Pale ilipoishiwa mstari, wakatie mstari pale, watangaze ili wale wengine kama wanajua mahindi yao hayatapimwa siku ile inayofuata, wafanye shughuli zingine za kuzalisha uchumi. Kwa hiyo hayo hayakutekelezwa. Kwa hiyo mkiona wakati mwingine tumekuwa wakali, msifikiri tunakuwa wakali kwa sababu ni tabia yetu. Tabia zingine mwenyekiti tunafundishwa, lakini pia utaratibu ndivyo tunataka watu watii utaratibu. Kwa hiyo kuna vitu mtakavyoviona kwa siku ya leo vinaweza vikawa ni tofauti, lakini utofauti umeletwa baada ya kulinda sasa. Kwanza kulinda hali ya usalama wa wilaya, lakini kulinda usalama wa ile soko, kwa sababu wanakuja watu matapeli, wanauza mahindi, wanapima madalali. Wale wenye soko ile wazawa hawapimiwi, hawatendewi haki. Kwa hiyo tunaogopa na sisi kwamba walinzi wakuu wa ile soko na walinzi wakuu wa Ileje ni wana Ileje wenyewe, sio wale madalali. Kwa hiyo nimewaelekeza hivyo kwamba nahitaji listi ya wale wenye waliolima mazao, sihitaji waliolima mahindi wakiwa sokoni, kwa maana ya madalali. Kwa hiyo tumeelekezana hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo mimi mwisho niseme tu kwamba ukitii sheria, ukifuata utaratibu, Kila mtu, iwe kwa wakuu wa idara, iwe kwa nani, sisi wote ni watumishi, tunatazamwa, jamii inatutazama, na hakuna siri duniani. Turudi katika misingi mizuri.